Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa video zangu, leo nimependa kuzungumza sura hii, Suratul Fatiha. Sura hii ni sura pendwa, lakini pia sura kubwa sana sana sana. Sura hii ndiyo ufunguo hasa wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qurani tukufu. Sura hii kwa kweli ina maajabu mengi sana sana sana. Tukiangazia maajabu yake wallahi hatuwezi yamaliza, lakini nimependa tupate faida chache zinazotokana na sura hii. Sura hii unaweza ukaitumia kama vile unataka uwe invisible, yani usionekane na mtu yoyote. Unaweza ukaitumia licha ile aya ya, nafikiri ni aya ya 7 ya suratu Yasin, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Hiyo unaweza ukaitumia, lakini pia hii sura unaweza ukaitumia ukitia nia. Lakini sura hii nimependa kubezi sana kwa ajili ya watoto wanaosoma na wale ambao kwamba wanaenda kufanya mitihani, lakini pia wale ambao kwamba bado wana mitihani na bado wako katika masomo. Chukua sura hii, muandikie mwanao katika sahani nyeupe ukitumia wino wa zafarani. Kisha baada hapo safisha, futa, mpatie anywe. Atakuwa anatumia maybe kwa muda wa siku 7, ama unaweza ukamtengenezea kombe likawa la siku 7. Vizuri, siku 7. Unaweza ukatengeneza kwa siku 3, 5, lakini hii namba 7 ni namba nzuri sana. Hii namba 7 naweza nikashauri utengeneze kwa ajili ya utumizi wa siku 7. Utakapokuwa unachora kombe hilo, hakikisha wakati unachora utakuwa umewakisha udi zako zinazonukia tu vizuri, lakini anza kuchora kwa kutia nia ya fahamu. Ikiwa mtoto hashiki, ikiwa mtoto hana hifdhi, ikiwa hifdhi yake ndogo, namfundisha kitu sasa hivi lakini masaa mawili matatu ajayo atakuwa amesahau, basi tumia njia hii, mchoree kombe la Suratul Fatiha. Suratul Fatiha inatambulika na sura hii sisi Waislamu kila swala lazima isomwe. Kwa katika jamii ya Kiislamu wengi wanaifahamu Suratul Fatiha na ni sura adhim sana. Nimependa kutoa faida hiyo, lakini pia nitarudi kwa mara pili kueleza faida mbili tena. Nitarudi tena nieleze faida mbili inshallah, kadri ya Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha inshallah. Kwa sasa inatosha. Shukran sana kwa kunisikiliza. Wabillahi tawfik.